Yes, kwa jina naitwa Rulea Sanga, nikukaribishe sana sana katika TV yako ya RumaFrica for All Nation. Leo hii bwana tunaendelea na zoezi letu la ujenzi wa ofisi yetu ambayo iko Tegeta. Tunamshukuru Mungu siku ya leo. Tumeanza zoezi la kupaka rangi kama unavyoona, tunapaka rangi na nikushukuru sana we mdau ambao umekuwa ukifuatilia RumaFrica kwa muda mrefu sana. Umefanyika baraka sana katika ofisi yetu hii. Tunathamini sana mchango wako. Umetusaidia sana mpaka tumefikia hatua hii. Yasingekuwa sio matangazo yako kutusaidia, kutupa, hatungeweza kufika mahali hapa. Kwa hiyo nikushukuru sana we mdau ambao hujaachana, umeendelea kushikana mkono na RumaFrica kwa kipindi kirefu sana. Leo kama nilivyokuambia kwamba tunapaka rangi. Hii ni mkono wa kwanza tu. Kwa hiyo tutakuwa na rangi nzuri sana ambazo zitakuwa zinavutia ofisi yetu ya RumaFrica. Hata wewe utakapofika mahali hapa kwa ajili ya kufanya kazi na RumaFrica, tunahitaji ufurahi, ujisikie kama uko nyumbani. Ujisikie kama uko nyumbani. Kwa hiyo hiki chumba ambacho tunapiga rangi sasa hivi ni chumba kwa ajili ya editing. Kwa vipindi vyetu tutakuwa tunaeditia katika chumba hiki. Na last time nilikuonyesha kule nje tulikuwa tunachimba msingi kwa ajili ya chumba kwa ajili ya mikutano. Wanaita nini? Bedroom. Kwa kule tumechimba msingi kama unavyoona hizo slide zinapita kwa ajili ya chumba cha mikutano. Kwa hiyo hii ni studio yako. Ni studio yako. Tunakushukuru sana. Endelea kufuatilia RumaFrica for All Nation. Na wewe ambao unatuangalia kwa mara ya kwanza, unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe unapata updates za RumaFrica, kazi tunazozifanya. Pia unaweza ukatembelea Facebook. Facebook yetu ni RumaFrica Gazeti na RumaFrica. Alafu pia unaweza ukatembelea Instagram, tunatumia RumaFrica, na unaweza ukatembea Twitter, tunatumia RumaFrica. Kokote huko utajifunza vitu vingi vitakusaidia sana sana sana. Yeah. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba kila kitu kinawezekana. Kila siku napiga kelele kwamba kidogo ulichonacho ukikiwekea malengo na malengo hayo kayafuatilia kiuhalisia, lazima utatoboa. Kwa hiyo inawezekana kabisa kabisa kabisa. Usikate tamaa wewe ambaye umekaa mtaani ukisema nitatoboaje. Inawezekana kabisa. Kinachotakiwa ni kuthubutu kufanya kazi kwa bidii na usidharau kazi. Kazi yoyote unavyopata ifanye kwa uhalisi na kwa ubora zaidi. Jinsi unavyofanya kazi ndio Mungu naye anakubariki. Anasema Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo kama unakuwa mvivu huwezi ukabarikiwa. Ukikaa kijiweni tu huwezi ukabarikiwa. Kwa hiyo heshimu kazi ulionayo, haijalishi ni kazi ya aina gani. Haijalishi, tunatiana moyo. Sisi ni vijana tunatafuta. Kwa hiyo lazima tutiane moyo. Na wewe umekuwa mdau wangu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ushauri wangu wa leo ni kwamba tupende kufanya kazi, tujitume kama vijana. Jitume, usidharau kazi. Pia uwe na discipline ya muda. Muda ni muhimu sana kwa sababu muda unavyokwenda haurudi tena. Masaa unayopoteza kwa kufanya vitu ambavyo havina maana huwezi kupata tena. Masaa yanakwenda na umri unakwenda, unaelekea kuzeeka, na majukumu yanaongezeka, una watoto unatakiwa wasomeshe. Kwa hiyo jali sana muda. Muda ni muhimu sana. Muda ni muhimu sana sana. Kama vijana inabidi tupambane. Hakikisha kila siku kunavyopambazuka kuna kitu fulani. Kuna kitu fulani unakifanya ambacho kinakusaidia katika maisha yako.
Yaani kitu ambacho kinaweza kukuingizia kitu chochote katika maisha yako. Tupambane, sisi ni vijana bwana, tutiane moyo pale tunaposhindwa. RUMAFRICA pale mnapoona tunashindwa, tusaidie comment hapo chini kwamba RUMAFRICA hapo mnachemka, fanya 1 2 3 mtafika. Na sisi tunapokea sana, tunapenda sana comment ambazo zinatuchoma. Hatuhitaji comment zile ambazo zinatutia moyo, tunahitaji comment ambazo zinatupa changamoto, zinapasua kichwa cha kuwaza kwamba kumbe hiki huwa nakosea. Mimi nikushukuru sana mdau wangu, endelea kufuatilia RUMAFRICA. RUMAFRICA ni chaguo lako. Endelea kutupa matangazo, matangazo ya mikutano, matangazo ya dini, matangazo ya mambo ya serikali, burudani, matangazo aina yoyote ile sisi tunafanya. Na ukitaka kuangalia kazi zetu basi ingia RUMAFRICA YouTube, RUMAFRICA Instagram, kama nilivyosema mara ya kwanza, RUMAFRICA, Facebook RUMAFRICA, alafu kuna RUMAFRICA gazeti. Ukiingia kutaangalia kazi zetu na utabarikiwa sana sana sana. Na sisi tunajali sana muda. Unapotupa kazi tunahakikisha tunakupa kwa wakati ule ambao unauhitaji, katika ule muda ambao wewe unauhitaji. Leo ndo tunashusha tofali kwa ajili ya kujenga huu msingi kama nilivyowaambia awali. Kwa hiyo msingi wetu ndio huu hapa ambao tunategemea kujenga kuanzia hivi. Kwa hiyo bado zoezi linaendelea. Kwa huu ndo msingi ambao tunajaza, na hapo ndo tunasomba tofali kwa ajili ya hizi ni inchi 5, tofali za inchi 5, inchi 6, sorry, tofali za inchi 6 kwa ajili ya kujenga msingi wetu huu ambao tulizungumza awali kwamba hapa tutajenga boardroom. Boardroom yetu itakuwa maeneo haya hapa. Kwa hiyo tunakushukuru wewe ambao una support RUMAFRICA, umekuwa nasi kwa muda mrefu na bado tunapambana. Bado tunapambana, na hapa ndo tunasombelea tofali zetu hizi za inchi 6. Yeah. Umeona eh?